General Commander.
My friend.
Nasikia BBI imezimwa tena.
Hebu imagine.
Ai, tumefurahi bwana. Ai, ah.
This country should be disbanded and everybody should go home.
Komanda, najua sasa una celebrate kimoyo moyo mbaya sana. Profesa, wewe ulijua BBI inaweza simamishwa?
Usiniulize.
Mimi nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua nini bwege?
Hatutoboi. Mimi nilijua.
Na maana mlienda kwa appeal mara ya pili baada ya High Court.
Tulikosea kufungua kesi.
Lakini si mlisema liwe liwalo lazima rege ipite.
Na ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mheshimiwa
Franco, si mlisema hivyo?
Yes.
Alafu nasikia fununu ati mnataka kutumia parliament sasa.
Yes.
Kivipi?
We will appeal through our parliamentarians to extend the election by even either 1 year until we get BBI.
Mkijaribu kuipeleka parliament make sure imeanguka before saa 6 mchana.
I will cast you.
Jesus!
What did you just say? I will cast you.
God will judge you.
Sasa Franco, unataka kunicast kwa nini?
Wewe ni mshenzi sana.
Wewe tegea uone, hiyo rege haitarudi.
And if there will be no BBI, there will be no election. That one I can tell you for free.
Hata kutuchocha hapa bana.
If there is no BBI, we will postpone elections until we get BBI.
Maniuke, unasikia jamaa wako anataka kunicast ya BBI.
Sasa unanilaumu mimi namna gani?
Siongee naye bana, akuwe mpole.
Shauri yenu.
Juu story, acha hata mimi niingie politics ni deal na nyinyi.
Nani amekuzuia?
Bwege, hebu tuingie politics.
Mimi siombi uongozi.
Mimi acha nigombee ubunge.
Wewe gombea.
Nataka kugombea kwa tiketi ya UDA.
Kwa nini?
Nasikia washaanza kufanyia wananchi kazi na wako na promises valid.
Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Willy, hebu chapia huyu jamaa kenye mshafanya kama UDA.
In UDA, number one, we have demonstrated that we build the railway.
Rudia tena.
We build the railway.
Rudia tena.
We have demonstrated that we build the railway, build the roads, we connected electricity, we did DTI. We have a track record.
Hiyo ni uongo.
Hala.
Ruto, umefanya kazi sana, unisikize, najua unasikiza televisheni.
Eh?
Usije ukatupanga. Sisi wenyewe ndio tutakupanga 2022 ama tukupangue.
Mnatakaje?
Sisi hapana tambua hiyo.
Eh?
Hapana.
Salale.
Sema kimeumana.
Tuendelee style hiyo hiyo.
Yaani Willy, unaweza tudanganya peupe ati UDA imejengea watu reli na ikaekea watu stima.
Si ndio? Iko shida gani?
Ay, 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 ay.
Lakini ukae ukijua uongo si poa.
Inakuhusu nini?
Are we being serious?
Hebu sasa mtupe manifesto za UDA.
Hustler Nation kwa mara ya kwanza italeta wanawake wengi katika utawala wa Kenya. Hata mimi ni mmoja wao.
What did you say, nigga?
Hata mimi ni mmoja wao.
Is he from our village?
No way! No way!
Sister, huyu jamaa kona chocha mingi. Hebu wewe tuambie.
Sisi kama chama cha UDA, watu wenye njaa tumesimamia wanyongwe.
I'm sorry, what?
Wanyongwe.
Umesema nini?
Wanyongwe.
Unajisikia hata ukiongea?
Wanyongwe.
I am finished.
Hii mambo ya siasa nimeanza kuchoka nayo.
Ni noma.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho tafadhali. Weka kwa lungs.
Kwa nini?
Ndio ukipumua tu after election nakwenda.
Venye nilikuwa nimeaminia hii UDA, hapa naona tukishikwa na pressure bure.
Sasa wewe bado unajiweka pressure ya siasa ya nini? Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono. Upepo ikielekea huko chini, wacha iende. Ikirudi kuelekea huko juu, wacha iende. Ikienda north, wacha iende. Ikienda south, wacha ikirudi ikupate wewe ukiendelea na kazi yako.
Bro, naona ka ukweli kwa hii advice yako.
Tumekubaliana? Sasa hii siasa usiweke kwa roho tena na isikupatie pressure. Fanya kazi yako na ulale vizuri. Mimi sasa hata mimi siku hizi hainihangaishi. Handshake isikuwe handshake, referendum isikuwe, mimi siku hizi nalala.
Nimeacha hata kutafuta hii kiti ya MP, acha nitafute bibi sasa.
Hiyo si mbaya.
Kumbe Willy una support hiyo idea?
Eh.
Nitafute aina gani?
Mrembo.
Continue.
Ukiwa mweusi kama mimi unatafuta mweupe.
Wakusaidie kupaka rangi watoto wasikuwe weusi.
Baba, maoni yako ni gani?
Wakamba ni waaminifu. Wakisema watakupatia, watakupatia.
Profesa, unakubaliana na baba?
Eh.
Kwa hivyo nitafute Mkamba.
Yes.
Na unajua harusi tunafanyia huko kwenyu West Pokot.
Unaona vile hata nimeanza cleaning of town, clean tu hivi.
Levels don't change.
God have mercy upon us.